Mlimpokea Mzee Darwesh mkawa naye. Sasa hii kitimai ni ya yule yule mliyompokea 1980. Hawa ni wanafunzi wake, hawa ni vijana wake. Wakati ule tunakuja 1980, huyu alikuwa anapelekwa kusoma Uarabuni, yuko Misri anasoma Azhar pamoja na huyo hapa. Wakati ule tulikuwa na Adam Moyo, Mwalimu tunakumbuka hiyo eh? Wewe na mimi tulikuwa kila wakati tunakutana msikiti wetu wa zamani ule pale ule. Nataka nikwambie hivi, hii Kisumu hii Uislamu ambao ukisikia Waislamu wenye nguvu ni Kaloleni, Manyata Arabu, Manyata Gonda, Kamakoa, Konde, hizi sehemu ninazozitaja mimi, Bandani, Usoma, kwa hii town wakati ule, alafu unajumuisha tena nyingine imezaliwa Nyamasaria kule ambapo alisilimu mtu mmoja kule, ikajengwa na madrasa na vitu kama hivyo. Na ukitaka kujua kwamba nguvu ya Uislamu kwa tauni ya Kisumu inatoka huku Kaloleni na Manyata, njoo siku ya Jumapili, ukienda kusali pale hakuna jamaa. Uongo? Almasa unasema haya maneno si yanakuingia lakini eh? Kipindi hiyo kina Haji Isa Mahfudh Ashur, Salim Said, Makubuli Hussein, nani Abdul Qadir, Muhammad Abu Salaha au Muhammad Abu Salaha asili ya Yemen, Mahfudh Ashur Yemen, Salim Said Yemen, Makbul Hussein India, Abdul Qadir Pakistan. Hawa wote ndio walikuwa halishura na ndio waliotoa sehemu tukawa hapa ni markazi. Nikawepo mimi Amiri Simba, Amiri Anas yuko huyo na huyo ameoa Mumias, Abubakar Kasim ameoa Koyonzo huyo ile siku ya ijtimai Almasa alikuwa mnakumbuka, sema mimi kulikuwa vijana walioa watu 20 katika ijtimai ya Kisumu. Mmoja wapo huyo Amiri Anas, Abubakar Kasim huyo awalioa Sheikh nani, Sheikh Yahya. Hao wazee ndio wataja leo hawako duniani hata mmoja, Mungu arehemu. Alafu ndio hao waliweka pale, sisi tukaanza kwenda kundini kusilimisha watu Uyoma Naya, Uyoma Ndikwa, sio Poti, Ugenya na nini Siaya mpaka Busia huko tunaleta watu pale, na daktari akatafutwa kutoka General Hospital hapa Russia, akaletwa pale. Kazi yake ni tukimsilimisha mtu anataidiwa pale, anakaa hapo, na sisi ndio tunafundisha dini. 1980 na 81 na 82. 82 ndio nilitoka kidogo. Huyu hapa ndio walikuwa ni vijana, walikuwa na bwana mmoja kutoka Tanzania, lakini akakaa hapa, mkamlea, mkamsomesha, mkamwozesha mpaka akawa anafanya kazi Kupa Mota. Alikuwa anaitwa Abubakar Sende. Alibasa kama nakosea sema basi, mimi shekhe tutazungumza baadaye. Nilikuwa napenda kuwafahamisha sasa, ujue hivi wewe uliowakaribisha nyinyi ni ndugu zetu, ni wenzetu. Sasa hivi hii Kaloleni sema mtaa wetu, mimi nilikuwa nakusikiliza mtaa wetu Kaloleni huo wakongwe Kaloleni ndio Kisumu. Wewe unasema nini bwana? Shekhe akasema umji wewe umji si ndio ulikuwa na nani na Sheikh Bafana, mji huu si ndio ulikuwa na Ghanim Salim, mji huu si ndio ulikuwa na nani Sheikh Burhan ambao baadaye alitolewa akapelekwa Eldoret kuwa imamu na kadhi wa kule. Wakati ule sisi tunakuja, kadhi wa Kisumu anasimamia Western, Rift Valley na Nyanza, alikuwa ni Amin bin Muhsin kutoka Posta. Uongo sio uongo? Wakati ule Abdul Faris tunakuta Mungu amrahamu Chief Kadhi. Sasa hii nilikuwa napenda ndugu zangu, ndio hapa kuna watu wametoka Dar es Salaam, kuna watu wametoka Tanga, Jamhuri ya Watu wa Tanzania.
Kuna watu wametoka Zanzibar. Na watu wataona Zanzibar. Alafu kuna watu wametoka Coast Mombasa. Leo wako hapa Kaloleni. Sasa na nyinyi nawaambia ndugu zangu mliokuja, mjue kwamba hapa mlipo ndio asili ya Kisumu. Hapa ndio asili ya Kisumu. Hiyo habari ya kule tauni, huo tauni ule msikiti ulijengwa na Wahindi wakati wanajenga reli. Ndio historia ambayo tuliopewa sisi. Ndio sivyo, Mwalimu Isa? Hapa hata hapo pale nani? Huyu tumemkuta ni mwalimu wa madrasa anasomesha hapa. Pale nani town alikuwa shehe mmoja marehemu sasa Abdalla Sheikh. Lakini kabla hapo tumemkuta Sheikh Zakaria ndio alikuwa imamu wa msikiti wa Jamia. Bongo. Na leo familia yake siko hapa bwana. Kina Abi kina nani wote tu hapa. Mimi kidogo tu nilikuwa natokeza hivyo na wale wengine ambao kuna generation imezaliwa. Sisi hawakutuona, sasa mmetuona. Msije wakasema kwamba hivi Mwalimu Isa hao watu wametokea wapi? Ndio sijui watu Almasa kutuambie hao watu ni wale hao ni watu wametokea wapi? Yaani sio watu wametokea wapi au ni ndugu zenu. Tumekuja hapa sisi ni ndugu zenu. Sisi ni long time kuanzia 19, alafu hiyo 1980 ID nimeisema tu kwa kifupi, lakini kundi ya kwanza kuingia katika Jamhuri ya Watu Kenya imeingia 1976. Baadhi ya maamiri wameshakufa, wengine wako hai. Mmeshanielewa? Tutaeleweshana baadaye na nitamwambia sasa nyinyi wakazi wa Kaloleni, nendeni mkaziambie familia zenu waje hapa, tuwe pamoja. Sisi sio watu wa ajabu, hawakuja watu si malaika wala majini. Sisi ni binadamu kama nyinyi, tumekuja kwa ajili ya Allah.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu Waislamu,